Wanakuelekea siku ya tarehe 19 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaenda kutupa karata yao ya mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna taarifa nzito ambayo haitakuwa ya kufurahisha sana kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata kwa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na taarifa ambayo inasema ya kwamba Simba yazuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo huo kutokana kwa kile ambacho kilitokea katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba dhidi ya CS Sfaxien, ambapo kulitokea vurugu kubwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikapelekea mpaka mashabiki kung'oa viti katika uwanja huo jijini Dar es Salaam. Moja kati ya tukio ambalo lilizungumzwa sana, moja kati ya tukio ambalo wengi walizungumzia kwamba sio tukio la kimichezo, moja kati ya kitu ambacho pia kiliacha dosari kubwa katika mpira wa Tanzania na wengi wakakizungumza kwa kila ambacho kilitokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nadhani ni wengi walikuwa wanasubiria ni ipi adhabu au ni ipi tamko kutoka katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambapo watakuja kuhusiana na kile ambacho kilifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien, ambapo Simba walipata ushindi kwa kushinda mabao 2-1, magoli ya Kibu Denis Prosper ambaye alifanikia Simba kuandika alama tatu muhimu, lakini habari kubwa ilikuwa ni Simba kuua viti katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii sio taarifa nzuri kwa sababu ukizingatia mchezo wa tarehe 19 ni mchezo muhimu kwao mno, japokuwa ya kwamba wamefuzu kucheza katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ni mchezo ambao wanauhitaji kwa udi na uvumba ili mradi kupata alama tatu ambazo zitawafanya wao kuongoza kundi na kujiwekea mazingira mazuri katika michezo ya robo finali, kwa sababu ukiongoza kundi inakusababishia wewe michezo ya robo finali inapoanza uanzie ugenini uje kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya faida kubwa ambayo unakuwa unaipata. Lakini kwa Simba kukosa mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa inaweza kwenda kuwa tatizo jipya ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tunaamini ya kwamba mnyama Simba anakuaga hatari zaidi katika uwanja wa Mkapa. Ukiwa uko full house, mashabiki wa Simba wamemiminika na kujaa upaka ukomo katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hiyo ni kawaida yao mashabiki wa Simba kufanya hivyo. Na mwaka jana tunajua ya kwamba mashabiki wa Simba walishinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, na weekend hii walitaka kudhihirishia hivyo Afrika ya kwamba wao ni mashabiki bora, na wameweza kuujaza tena uwanja wa Mkapa kwa kwenda katika mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho, na kuifanya Simba kuibuka na ushindi na kuongeza kundi. Kwa hiyo CAF wamekuja na hiyo, na hii sio kitu kizuri. Huu sio taratibu mzuri sana kwa vilabu. Nadhani hapa kuna funzo ambalo vilabu vyetu vya Tanzania vinatakiwa vijifunze, hasa hasa kwa mashabiki wa Simba ambao wameonekana hii tabia imekuwa ina mwendelezo, kwa sababu waliwahi kufanya hivyo mchezo wa Simba na Yanga miaka ya nyuma, waling'oa viti na vurugu kubwa ziliibuka katika uwanja wa Mkapa, na sasa hivi mwaka huu juzi tu dhidi ya Sfaxien wanakuja kurejea kile kile ambacho tunaamini ya kwamba mpira sasa hivi umebadilika mno. Mpira sio vita. Kwa nini unaharibu miundombinu? Na hiyo ni ya CAF tu, bado kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Yani CAF wamekuja na hiyo kuwazuia mashabiki. Sasa bado ile kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wakisema na wao waipige bani Simba kuingiza mashabiki, inakwenda kuwa tatizo lingine tena katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu michezo ambayo watakuwa wanaicheza katika uwanja wao wa nyumbani wa KMC, pengine tutashuhudia kuona Simba wakiwa wanacheza bila mashabiki kulingana na mashabiki wao kwa kukosa ustahimilivu na matukio ambayo yanatokea uwanjani, na kukosa ustahimilivu wao kunasababisha ya kwamba kuharibu miundombinu ambayo imetengenezwa katika masuala ya kimichezo Tanzania, yani wanaharibu miundombinu. Sasa CAF wamekuja na hiyo ya kwamba Simba watacheza bila mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ni kulingana na vurugu. Sfaxien wao walishapigwa mchezo ambao Sfaxien walicheza nyumbani kwao, ulishuhudia kwamba Simba wakipata favor na waliibuka na ushindi wa bao 1-0 wakiwa ugenini.
baada ya Sfaxien kukosa sapoti kwa mashabiki wao. Unajua ya kwamba shida ya kwamba kucheza nyumbani kwako bila mashabiki inampa favor mpinzani wako, na hii inamfanya mpinzani wako naye ajione kama naye yuko katika uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu hakuna kitu chingine chochote ambacho kinambugudhi. Kwa hiyo Sfaxien, mmoja kati ya kitu ambacho pia kilimpelekea lose confidence, sababu Simba walijiamini ya kuona ya kwamba uwanja mweupe huu. Simba akaibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini. Kwa hiyo katika uwanja wa Mkapa, Constantine ambao wanakuja kucheza na Simba, mmoja kati ya timu ambazo unaweza kusema ziko vizuri mno katika kombe la shirikisho msimu huu, na mpaka sasa hivi wanaongoza kundi, nyuma yake akiwa Simba, na Simba anataka kwa udi na mvumba alama tatu ili mradi kuweza kuongoza kundi, basi anaweza kuja kujihisi yuko nyumbani katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu akichungulia anaona kabisa kwa Mkapa kweupe, akichungulia anaona uwanja wa Mkapa haumbugudhi chochote. Kwa hiyo hii tunaweza kwenda kuiona moja kati ya mechi ngumu tena ambayo wataenda kukumbana nayo wekundu wa Msimbazi wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba Sports Constantine, mechi bila mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, hili ni funzo kwenu na hii mnatakiwa mjifunze siku nyingine. Vurugu sio nzuri katika viwanja, hasa katika michezo hii ya kimataifa ambayo inaangaliwa na bara zima la Afrika. Mpira sio vurugu. Mwenzako kaanzisha vurugu, wewe mtulize tu taratibu. Sasa usipeleke vurugu kang'oa viti ukaja unamshindilia, yani unampiga viti. Kwa hiyo hii imewahusu mashabiki wa Simba. Napigwa bani na CAF, mlipania sana, watu walipania sana kwenda kujaza uwanja. Nadhani Simba jana mapema walitangaza tiketi za kwenda kutazama mchezo huo mapema, na mashabiki walikuwa tayari wameshanunua. Sasa wale ambao walikuwa wameshanunua tiketi itakuwaje? Wale ambao walikuwa wameshanunua tiketi kuelekea mchezo huo, je, inakuwaje? Hivyo watarudishiwa kweli? Inaweza ikawa imekula kwao. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaendelea kutoka kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea katika mchezo wao huo wa kufunga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Benjamin William Mkapa, Simba Constantine bila mashabiki. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho Simba wamekumbana nacho, lakini kwa upande wako unadhani hii ni vipi? Kwa kilichotokea na hicho ambacho Simba amekutana nacho, unadhani kuna nini hapo? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele. Hizo zitakufanya ya kwamba uweze kupata habari zetu pale ambapo tutakuwa tukiziposti kila wakati. Asante.